Hii siasa imepitwa na wakati, siasa ya kutumiwa na wanasiasa. Kuna watu jana wamekufa huko. Eh? Sasa nyinyi mnakufa, mnatupa pale mochari, mnapatia wazazi wenyu wenye wanaishi maisha maskini, mnawapatia bill, na nyinyi wenyewe hao viongozi hawawezi wasaidia. Kwa majina kawaida ni Patrick wa Nairobi. Nataka niseme hivi, ndugu zetu wa Nyanza, mimi nashindwa. Nyinyi ndio mnajiita maprofesa sijui manani, nyinyi mtaichanuka lini? Yaani hii Karen ya kitambo kutoka hiyo wakati wa Jaramogi, hii Karen hamjai change, bado mnatumia tu akili paka kwa hii Karen yenye tuko nayo sasa. Si mi hata nilikuwa naomba hii serikali ilete kitu ya watu wa kaunti kama Homa Bay wanatembezwa, wananchi wa huko wanatembezwa, wanapeleka kama Mount Kenya, wanapelekwa Western, wanafanya benchmarking ya biashara na pia vyenye watu inafaa wakae. Yaani nyinyi wageni wamekuja kwenyu, eh? Mumekuja ndio mfanye biashara, wamewaletea pesa. Alafu sasa nyinyi mnawafuruga, mnaanza kuharibu barabara zenyu, mnaanza kuvunja madaraja. Sasa nyinyi watu mnaendanga shule kufanya nini? Eh? Mi hata mimi sielewi nyinyi mashemeji zetu. Na halafu mimi najiuliza ni grudge gani hii Mjaluo anakuanga nayo juu ya Mluya? Na venye Mluya amesimama na mtu wa kutoka for 40 years. Tumesimama na Raila Amolo Odinga for 40 years. Eh? Lakini sasa mi nashangaa nyinyi mko na uchungu na sisi. Jana mmetaka kuua Babu Owino. Mmetaka kuua Orengo. Orengo si ni mtoto wenyu? Eh? Sasa mnataka kuua kijana wetu Sifuna. Mi najua mnaumwa. Hii hasira yote mnaumwa sababu mlikuwa mnataka hiyo mzimu ya Raila Amolo Odinga iamkie kwa nyinyi nyinyi. Lakini sasa Mungu ni nani? Mungu hakulangi kidheri. Mzimu ya Raila Amolo Odinga imeamkia Western kwa Edwin Sifuna. Sababu Edwin Sifuna alikuwa loyal kwa baba, alikuwa mtiifu, alikuwa anamsikia. Kwa hivyo sasa nyinyi tulieni. Gladys Wanga, nataka nikuulize, wewe unajilamba unasema unataka kuwa deputy. Kwani deputy unataka kuwa deputy wa Homa Bay? Ama si mimi nafikiria deputy unakuwa deputy wa Kenya mzima. Na wewe Gladys Wanga utawahi tembea? Mimi nataka nikwambie hivi, nikuchallenge Gladys Wanga. Kama wewe ni mwanamke, unasema wewe ni mwanamke unapigana na wanaume, nataka tu utoke hapo penye uko, ingia Kakamega, ingia Busia, ingia Bungoma, ndio sasa tuone wewe ni mwanamke. Mimi nataka nikwambie Gladys Wanga, jana umeharibu magari za watu. Hizo magari za watu, watu wamechukua loan, eh? Unapewa vijana 2,000 2,000, wanaenda wanachoma magari za watu, wanavunja magari za watu, wanaumiza watu. Mpaka saa hii kuna women rep wetu wa Bungoma, saa hii hapatikani, eh? ID yake tu ndiyo imepatikana, lakini yeye mwenyewe hapatikani. Hatujui kama mmemabduct ama mmemuua. Nataka nikwambie hivi Gladys Wanga, wewe hiyo si uongozi. Mi hata nilikuwa nasema wamama ndio wako na uongozi, wanajua kuongoza, lakini kumbe sasa wewe umekuwa mnyama. Hata mi na imagine wewe kama saa hii ni governor tu wa county na una behave hivi, najua kakuwa president hii nchi. Hii nchi si watu wote wanaweza kufa waishe. Nataka nikwambie hivi Gladys Wanga, hii Kenya sio yenyu, na mimi nashindanga niwaambie nyinyi mnasema oh, sijui treasury inaenda kwa Kikuyu sijui nini. Saa hii treasury ofisi bagi nalala huko. Mimi nawaambianga kila siku, Mkikuyu hawezi chukua akili yake aweke kwa Mjaluo, hiyo haiwezekani. Sababu hii muda kidogo wewe Mbadi umekaa kwa ofisi, saa hii tungekuwa tunaona maendeleo Luo Nyanza, lakini kulingana na jana venye niliona, in fact tangu muingie broad based government, William Ruto amepatia Gladys Wanga 140 billion. Hizo pesa kwani Gladys Wanga hizo pesa unapeleka wapi? Sababu hakuna affordable house, hakuna mabarabara. Yani tumeona Nyanza kuna shida tupu, umaskini. Na nyinyi vijana mnapewa 2,500, mnachoma gari za watu. Na nyinyi ukienda kwenyu huko unapata kuna watu bado wanaishi kwa nyumba za matope, nyumba za nyasi. Mvua ikinyesha wanasimama. Huko Luo Nyanza, huko Homa Bay kwa Gladys Wanga. Mvua ikinyesha watu wanasimama. Mvua iishe ndio tena sasa wataandike mawe, walale juu ya mawe maji ikiwa chini. Nyinyi ndugu zetu mtachanyuka lini? Simuache kutumiwa na viongozi. Sababu ukiangalia huyu mtu kama Mbadi, yeye anashughulikia tumbo yake, yeye anajenga kwake. Mimi sijaiona msaada yenye huyu anatembeanga huko kila weekend anagawa huko. So nataka niwaambie hivi, nyinyi nafaa mchanuke. Hii siasa imepitwa na wakati, siasa ya kutumiwa na wanasiasa. Kuna watu jana wamekufa huko. Sasa nyinyi mnakufa, mnatupa pale mochari, mnapatia wazazi wenyu wenye wanaishi maisha maskini, mnawapatia bill, na nyinyi wenyewe hao viongozi hawawezi wasaidia. So mimi nataka niwaambie hivi, ndugu zanguni, hii siasa imepitwa na wakati. Muache siasa na kutumiwa na wanasiasa. Na nyinyi watu wa IEBC, Mimi nataka niwaambie hivi, tumeona juzi mumesema hamuko tayari kwa election. Nyinyi sisi hamuta tu blackmail, sababu hawa viongozi wote kama Peter Kaluma, Gladys Wanga, huyu Junet, hao viongozi inafaa muwabani kwa election, sababu hawana maadili ya kuhold ofisi yoyote hapa Kenya. Unaona? So pia nyinyi mtaacha kutufool sababu nyinyi mko na mandate. Mnaweza bani hao watu wasikuwe kwa ballot. Sasa nyinyi mkija mtuambie ati hao viongozi wako na hate speech, mnataka si tufanye nini? So nataka niseme hivi, IEBC kama pia nyinyi mmeongwa, mnataka kutu blackmail, tafadhali sisi tuko rada yenu. Nikimalizia nataka kusema hivi, William Ruto, mimi nakwambianga kila siku, watu wenye wanakuharibia kura ni hawa watu wenye wako karibu na wewe. Sababu sasa ukienda huko Homa Bay kuna Wajaluo jana, ama kuna Wajaluo walikuwa wanasema two term, lakini sasa kulingana na ile incident ya jana, wale watu imagine wamechange conversation. Saa hii ukweli wa mambo ni saa hii ukienda ground, saa hii watu wanasema ni one term. Hata tuliona jana kwa video, kwa media kila mahali ni one term. William Ruto huwezi lazimisha ground. Ground kama imekataa, imekataa. Na siku ya nyani kukufa miti yote uteleza, miti inateleza. Na mimi nataka nikwambie William Ruto, watu washa ground imeshabadilika. Sababu unaona hii bunge ikivunjwa, Mwezi hii bunge ikivunjwa, au wabunge wote ama PS wote, ground ni mbaya. So we ile kitu iko, we kubali tu iishe, sababu ishakuwa. Na sisi tulikuona, tukakwambia hao watu wenye wanajishow nao watakuangusha. Sasa ndio hii. So kwa hayo machache, asanteni sana. Thank you.
Kabla utoke bwana, nimeona vijana wenzako ambao wanasema kitendo ambacho kilifanyika Homa Bay ni kizuri. Sijui unazungumziaje hivi?
Kitu ya kwanza nataka niseme hivi, hao vijana wenye walikuwa wanasema kitu ilifanyika Homa Bay ni mzuri. Unajua wakati Matiang'i alikuwa CS wa Interior, wale watu wenye mnasema oh, Matiang'i alitupa watu River Yala, wale walikuwa maguni. Na hawa watu wenye wanasema ati kitendo ilifanyika jana ilikuwa mzuri, hao ni baadhi ya wale maguni wenye Matiang'i alitupa River Yala na wakajiokoa, wakatoka kwa hiyo River Yala wakajiokoa. So hao ni wale maguni wenye walibaki, na sasa we are coming for them. Nataka nikwambie hivi, wale ni watu waguni mawendazimu. Hata watu ukienda washike vizuri wachunguze, wale watu wametoroka Mathare. In fact nyinyi kama waandishi wa habari nafaa mtusaidie mumonitor hawa watu, tuwashike, tuwarudishe Mathare, warudi Mathare, watibiwe, wamalize dozi. Sababu mtu mwenye ako na akili timamu hawezi kuja ayapo aseme ati ile kitu yenye ilifanyika ni mzuri. Na ukiangalia mtu kama yule anavaa nguo moja kama ngozi ya ng'ombe, unapata mtu alinunua nguo ikiwa ya black, lakini saa hii amevaa nguo imebadilika paka imekuwa yellow, imekuwa brown. So wale ni watu wenye hawajui tuko wapi, wanatoka wapi, yani hawaelewi chochote. So mi naomba waandishi wa habari mtusaidie watu kama hao warudishwe Mathare. Na kuna kitu nilikuwa nimesahau. Sisi ni very wrong. Nyinyi wanasiasa, if kama mnalipa watu waende wafuruge waheshimiwa, nyinyi mnajuana wenyewe. Lakini mimi nakasirika sana kuona mnalipa watu, mnawaambia hata watu wa media maguni wavunje kamera. Kama saa hii ukiangalia kuna mwanahabari mmoja wa K24 kamera yake ilichukuliwa, amepigwa, ameumizwa, ako hali mahututi. Atikisa na maana sababu yeye ana cover mkutano wa Linda Mwananchi. Sasa mimi nataka niulize aje, nyinyi viongozi ndio mfika hapo penye muko, ni hizi media ndio zinafanya mnafika hapo. Sasa ni vibaya sana ukishafika hapo, wacha kuchokoza mamba kama hujavuka mto. Kama wewe media ilikusaidia ukafika penye umefika, tafadhali pea media heshima yake, sababu bila hiyo media hata watu wengine hamungefika hapo penye muko. Ni vibaya sana mnalipa magoons waende washambulie watu wa media. Mtu amenunua kamera pesa mingi sana, vijana wanajaribu kujituma pia hao watafute chakula venye wanajisustain, alafu nyinyi mnalipa magoon ati mnawaambia endeni hao watu wa media muwashambulie. Mimi nataka kucondemn Gladys Wanga, shame on you. Na mkiwa na Peter Kaluma mulifanya vibaya sana. Peter Kaluma, wewe unaendanga hiyo Citizen na hiyo meno yako umeoza, unacheka cheka pale ukikunywa pale chai Citizen. Sasa nikuulize, juu nyinyi mnalipa maguni, wanaenda wanaharibu hizo kamera. Sasa hiyo Citizen ikifungwa, hiyo meno yako yenye imeoza umeshindwa hata kununua mswaki brush hizo meno, utaenda kutolea hiyo meno wapi? Peter Kaluma, behave like a man. Na mimi nataka niwaambie hivi, natuma hii message kwa watu wangu wa Bungoma. Nataka niseme hivi, nyinyi kama mmeanzisha war, mnataka war, sisi watu wa Bungoma kudili na nyinyi ni kitu kidogo. Tutatoa tu taarifa tuseme Mjaluo yote mwenye ako Bungoma ashikwe, atairiwe. Atairiwe by force by fire. Na wacha niwaambie, unajua hii kutairiwe na kuanga ya maana sana.
Ukitairiwa unakuanga na akili. Ukitairiwa hata reasoning capacity yake inakuanga very, very different na hawa watu wenye wako na lifunga. Hawa watu wana behave kama vipi sababu hawajatairiwa. Hawa watu inafaa wote washikwe wakatwe, wakiongozwa na wewe Peter Kaluma. Peter Kaluma, tutakushika ile siku utakuja Western, tutakushika tukutoe nguo na tutakutairi mchana peupe mbele ya watu. Kwa hiyo machache, asanteni sana.